Ni mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, mambo ikiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri, endelea kufuatilia YouTube channel yako kwa update nyingi kabisa na zilizo bora, basi utazipata kwetu sisi, kwa maana sisi ndio ulimwengu wa kimichezo kutoka duniani kote. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, unaweza dondosha komenti yako hapo chini, tuambie wapi unatokea, wapi unaipata chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo Mangala TV, kwa maana sisi tuko karibu na wewe kukuhakikishia tu tunakupa kilicho bora. Dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha zaidi. Nini tuongeze, nini tupunguze, basi maoni yako yanahitajika kwa juhudi zako, basi sisi tutazidi fanya vizuri katika ulimwengu huu wa habari za kimichezo. Tunakuwa tuko pamoja mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube ya Mangala TV. Basi mambo yakiendelea pamba moto, ligi kuu Tanzania bara panzia likifunguliwa rasmi, mambo yakiwa barabara kabisa, kila timu ikiendelea kufanya ubabe kwa mwenzie. Da Young African wao wakiwa wamechelewa kuanza ligi hii ya NBC Premier League, wakiwa wamechelewa, lakini mtani wao Simba Sports Club yeye tayari rasmi akiwa amefungua panzia la ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kwa mchezo mmoja. Mchezo huo uliofanyika jijini Manungu Turiani, Morogoro mji kasoro bahari. Moja ya mchezo ambao ulionekana Simba wakiwa kwenye kiwango kibovu kweli kweli, basi ni mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulikuwa mbaya kweli kweli, watu wakizungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club. Bosi wa Simba Sports Club Mohamed Dewji akiamua kuvunja ukimya na kuzungumza wazi kabisa juu ya kikosi cha Simba Sports Club kilichoonekana kikiwa akina ubora kabisa, wakiwa wamesajili wachezaji wengi kwelikweli na mashuhuri, lakini wachezaji hao ambao inaonekana ni bosheni tu, hamna kinachoeleweka. Shida nini haswa Simba Sports Club? Nini kinaitafuna? Wakati wapo katika consistency nzuri ama mwendelezo mzuri, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mambo yakizidi kuwa ovyo kabisa kabisa. Shida nini Simba inaitafuna ama kitu gani Simba Sports Club wanakosea? Kila mmoja akiwa na mtazamo wake juu ya Simba Sports Club, lakini bosi ikimuumiza zaidi akiwa ametoa bilioni 3 kufanya uwekezaji ndani ya timu hiyo kubwa kabisa ya Simba Sports Club, lakini uwekezaji huo ambao bado haujazaa matunda kabisa, uwekezaji huo ambao umekuwa hauna faida wala tija yoyote kwa klabu ya Simba Sports Club. Viongozi wa Simba Sports Club wakiwa wanaonekana bado hawana furaha, hawana imani na timu yao, kwa maana kwamba timu imekuwa ndivyo sivyo kabisa na matumaini ya watu wengi walivyotegemea. Nani wa kumfunga paka kengele? Basi hiyo ni kauli ambayo inatumiwa na mashabiki wa Simba. Nani tumkamate ili azungumze? Shida iko wapi haswa, ama changamoto ni nini? Nani wa kumfunga paka kengele kati ya viongozi, kocha Robertinho, benchi la ufundi? Nani anasababisha timu ya Simba Sports Club isifanye vizuri? Shida hasa ni nini? Changamoto hasa ni nini? Basi hii ndiyo Simba Sports Club ile ambayo ilikuwa inacheza pila biliani, pila sambloketo, lakini sasa hivi Simba Sports Club inacheza pila maandazi, pila lede. Mo Dewji akiwa ameenda mbali na kusema hana imani na timu yake kama itakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa.
Si tu Mo Dewji, basi hata mashabiki wenyewe wa klabu ya Simba wakiwa hawafurahishwi kabisa na timu yao, kwa maana timu inafanya vibaya kiasi kwamba stress zimekuwa ni kubwa kweli kweli kwa timu ya Simba Sports Club, jambo ambalo matumaini yanazidi kupotea kwa Watanzania pamoja na mashabiki wa mpira nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba Sports Club, timu ambayo ilifanya vizuri kweli kweli msimu uliopita na kufika hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika na kutolewa kwa aggregate ya mikwaju ya penalty. Simba Sports Club mwaka huu imefanya usajili mkubwa, lakini usajili ambao mpaka sasa haujawalipa ama kuwapa consistency nzuri ya matokeo. Simba inapiga pila butubutu, pila lede, tofauti na zamani. Mchezaji Miquissone ambaye rasmi amerudishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyo ambaye anakwenda kuhudumu ndani ya klabu ya Simba FC, lakini mchezaji huyo akiwa amekuwa kibonge kweli kweli, timu ikiwa inamtolea macho, lakini uwezo ukiwa umeshuka. Je, Simba hii itaweza kwenda kushindana katika mashindano ya kimataifa? Hilo ndiyo swali la wengi kwelikweli, wakiwa wanajiuliza kwa ubora ama ubaya wa timu hii ya Simba Sports Club, namna gani itakwenda kucheza michuano mikubwa ya kimataifa, namna gani klabu hii ya Simba Sports Club itakwenda kupambana ama kupambania michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ya Super Cup. Nini kitakwenda kutokea? Nini kitakwenda kujiri? Wapi unaiona Simba Sports Club? Nini mwelekeo wa Simba Sports Club kwenda kucheza michezo mikubwa ya Super Cup pamoja na klabu bingwa barani Afrika? Nani anakwenda kutoa dakika 90 za pongezi ama za ushindi katika klabu hii ya Simba Sports Club? Mimi naiona Simba iliyokufa kwelikweli, Simba iliyopoteza matumaini. Simba hii sio wale wananyunyasi tena, Simba hii imekuwa timu Simba regerege. Kwa mchezaji mmoja mmoja utaona uwezo wa wachezaji ukiwa mko juu kweli kweli, lakini kwa wachezaji wote ukiangalia namna wanavyopambana, wachezaji wamekosa matumaini kabisa, tofauti na wachezaji wa Azam FC, Singida Big Star, Namungo, da Yanga Africa. Nini kinaitafuna Simba Sports Club? Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini na kutuambia shida iko wapi inayosababisha klabu ya Simba isifanye vizuri, ili twende sawa kabisa, viongozi waone ujumbe wako na waanze kufuatilia kuona namna gani klabu ya Simba inaweza ikajengwa na kwenda kuwa timu bora yenye ushindani. Simba Sports Club bado tuna matumaini inakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo dondosha komenti yako hapo chini ili viongozi wapate.